Mimi nimesikitika sana kuamka siku ya Ijumaa asubuhi nikakuta msalaba kwenye njia ya kuja kwa mtoto wangu ambayo imeandikwa jina la mume wangu.
Na huo msalaba mmoja ulikuwa umeandikwa jina la babangu Stefano Salua Ichumba Mungure.
Jina la Yesu naishindwe kwa roho hiyo.
Ukiwa na mgogoro na mtu, kama unataka suluhu yeye hataki suluhu, sidhani kama huyo mtu atakuwa naona amani naye.
Hali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Wasafi Media? Mimi ni Profit Manga. Kwa siku ya leo nilipo katika mtaa wa kambi ya mkaa uliopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Taarifa nileta hapa ni kuhusiana na taharuki imezuka katika mtaa huu, ikielezwa kwamba misalaba imewekwa katika nyumba mbili hapa. Na moja ya msalaba ambao nimeushika hapa ni wa Amani Jackson Nyari. Huyu alikuwa ni wakili wa Mahakama Kuu na inaelezwa kwamba alijinyonga siku kadhaa zilizopita, na msalaba huu umewekwa hapa katika eneo lake la kufugia mifugo yake. Inaelezwa kwamba katika mtaa huu alikuwa akifanya shughuli za kiufugaji. Na tofauti na msalaba huu, pia kuna msalaba mwingine umewekwa katika nyumba ambayo inaelezwa kwamba alikuwa ni mteja wake ambaye alikuwa akisimamia moja ya kesi zake. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na ndugu jamaa na majirani, tueleze kwamba misalaba hii ni kwa namna gani imezua taharuki, na je, kiimani wao wanatafsiri vipi misalaba hii kuwekwa katika maeneo haya.
Kwa jina langu mimi naitwa Christina S. Mungure. Ni mama wa mji huu. Mimi nimesikitika sana kuamka siku ya Ijumaa asubuhi nikakuta msalaba kwenye njia ya kuja kwa mtoto wangu ambayo imeandikwa jina la mume wangu Stefano Salua Ichumba Mungure. Kwa hiyo mimi nilihuzunika sana moyoni, maana sikujua hata aliyeleta. Kwa hiyo ndilo la kwangu tu mimi.
Sasa mmeamua nini kuhusu hii misalaba sasa?
Misalaba sikuteketezwa tu, ina shida gani sasa?
Kwa nini usihifadhiwe? Kwa sababu si wote tutakufa, ikifikia wakati labda mzee anahitaji kuzikwa, msichonge mwingine utumike huu.
Kwa jina la Yesu naishindwa kwa roho hiyo.
Sawa, sasa hivi baba yuko wapi na hali yake ikoje?
Baba hali yake ni nzuri. Sasa huyo Amani alikuwa ameshakabidhi nani swala hilo. Kwa hiyo yuko kwenye kikao huko kwa Amani.
Mwisho kabisa, una lipi la kuambia labda wanaoleta hayo matisho matisho kwa familia yako?
Nawaambia washindwe kwa jina la Yesu. Na hiyo misalaba irudi kwao. Hilo jina waliloandika hapo leo ni jina la kwake kwanza, huyo aliyekaa ka frame kuandika jina la baba liliwe ni la kwake, limeandikwa kwenye huo msalaba.
Pengine kwa nini mpaka sasa hivi hamjachukua hatua zote labda kuiondoa misalaba na kuiteketeza? Subiri nini?
Tulikuwa tunasubiri mchungaji aje aiombe.
Kwa majina naitwa Hereli Stefano Mungure. Mimi ni kijana wa kiume mkubwa wa mzee Stefano Salua Mungure. Ijumaa tarehe 10 asubuhi tuliamka tukakuta tukio kama mlivyoona pale la kuwekewa misalaba, na huo msalaba mmoja ulikuwa umeandikwa jina la babangu Stefano Salua Ichumba Mungure. Salua ni babu yangu, Ichumba ni babu wa baba yangu. Kwa hiyo ni tukio ambalo limetushangaza kwa sababu sio kitu cha kawaida na imezua taharuki kwa sababu kusababisha watu wengi sana kuja kukimbia kuona ni kitu gani kilichofanyika kwa Stefano. Kwa ndivyo.
Labda kabla ya hapo kulikuwa kuna mtu mna mgogoro naye au baba yako alikuwa na mgogoro naye unahisi, au ni nini kimetokea?
Ni kweli kulikuwa kuna mgogoro na ulikuwa unamhusisha babangu na ndugu yake. Lakini huo mgogoro baba alishinda mahakamani na dokumenti zipo, ila tunashangaa hii misalaba ni ya nini, kwa sababu sidhani kama ni jambo ambalo linaleta afya katika jamii.
Kwa hiyo katika hiyo kesi aliyoshinda ndo msalaba mmoja unamhusu wakili aliyesimamia hiyo kesi ambaye ni Amani, na wa pili ndo babako, si ndio?
Ndio, Amani alikuwa wakili wa baba ambaye kwa sasa ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema.
Ambaye ni marehemu. Yeye kifo chake kilisababishwa na nini?
Kwa maelezo, kwa sababu hatuna ushahidi moja kwa moja, inasadikika kwamba alikufa kwa kujinyonga, ila si hatuna ushahidi wa moja kwa moja kwa sababu hizo ni habari za polisi zaidi, kwa sababu polisi wao ndo wanafahamu zaidi. Kwa hiyo si hatuna taarifa kamili kwamba Kifo chake kimesababishwa na nini.
Kama alijinyonga na watu bado wanasubiria hiyo taarifa ya uchunguzi wa jeshi la polisi, lakini msalaba mmoja umeenda kwake, mmoja umekuja kwako. Huenda alikuwa na kesi nyingi za wateja wengine, lakini wao hawajapelekewa msalaba. Kuna haja ya kusema lolote juu ya kesi ambayo alikuwa anaisimamia ya mzee wako, yeye akiwa kama wakili?
Kuhusu msalaba kuwekwa kwa Amani, sidhani kama, yani na mimi naona ni vitisho tu, kwa sababu kwetu sisi wa Kristo tunaamini kwamba misalaba ni ushindi. Na mimi ni Mkristo, kwa hiyo naamini kwamba ule msalaba ni ishara tu ya ushindi, lakini pia huku katika jamii ni kutia tu jamii hofu ili jamii ingie kwenye taharuki, lakini siwezi nikahusianisha moja kwa moja kwamba msalaba ndio umesababisha Amani akafa.
Nadhani kina nani wameweka hiyo misalaba?
Kwa kweli siwezi nikajua moja kwa moja, ila kwa mfano polisi wangejua, wangefika labda wakafanya uchunguzi wa fingerprint, kwa sababu kama imeletwa imewekwa, maana imewekwa kwa mkono, sidhani kama ni mtu ameleta akaweka na winchi, aliushika. Labda zingesikaniwa fingerprint ingejulikana kwamba aliyeleta misalaba ni nani, na ingekuwa rahisi atuambie kwamba alikuwa na makusudi gani.
Kwani baba yako alikuwa na kesi ambayo inasimamiwa na marehemu wakili Amani, tofauti na hiyo moja iliyohusisha ndugu zake kwenye masuala ya mgogoro ya ardhi?
Hapana, hapana, hakuwa na kesi nyingine tofauti na hiyo.
Kwa hiyo kuna kitu hapa ambacho polisi wanaweza wakaanza nacho katika uchunguzi.
Ingekuwa ni vema kwa sababu mzee alishafikisha taarifa polisi pia hiyo hiyo siku ya Ijumaa tarehe 10. Kwa hiyo hatujui nini labda cha kufanya, ila wao wangefika ingekuwa ni rahisi sana.
Hali ya mzee ikoje hadi hivi sasa? Maana tujamkuta hapa.
Mzee tunamtia moyo, kiukweli tunamtia moyo na tunamwambia kwamba kuandikwa kwa jina lake kwenye msalaba isiwe ni kumtia hofu, aamini tu kwamba ni ishara ya ushindi na kwamba msalaba yani sio kwamba atakufa, sababu kuna mwingine anaweza akasema mimi nikiandika kwenye msalaba labda ndo nakufa, lakini mimi siamini hivyo.
Kama watoto mnamlindaje pamoja na kumtia moyo?
Kwanza tunamjenga tu kisaikolojia kwamba asiamini kwamba Amani amekufa kwa sababu ya kesi yetu, na aamini kwamba kwanza kila nafsi itaonja mauti na kila mtu atakufa kwa wakati wake, lakini hii sio kwamba labda msalaba uliowekwa kwa wakili wetu kwamba ndo sababu ya yeye kufa, hapana. Na yeye kuwekewa msalaba ndio inaweza ikawa sababu ya yeye kufa, hapana. Ila Mungu akitaka kumuita mtu kwa wakati wake anamuita, na asiamini kwamba walioweka wamemwekea kwa imani kwamba atakufa.
Mwisho kabisa mnawaambiaje walioweka hiyo misalaba?
Mimi nawashauri kwamba waachane na, kama ni walikuwa wanaamini kwamba wakifanya hivyo labda mtu atakufa, waamini kwamba wao kwanza hizo ni akili za kijinga, lakini wajue kwamba ni ishara ya mtu aliyeshindwa kufanya vitu kama hivyo vya kusababisha taharuki katika jamii, na nawashauri wasifanye hivyo tena kwa sababu sio afya, lakini pia wao wenyewe watakuwa wamejijengea kitu kibaya kwa Mungu wao, kwa sababu
Mwanzo tunaambiwa kwamba baba alikuwa na kesi na dada zake.
ndio
Sasa kuna amani kati yenu pamoja na hao mama zenu nani baada ya kesi?
Baada ya kesi, yani kumekuwa na amani kati yenu na ndugu?
Kwanza ni kweli amani haipo, kwa sababu kwanza wenyewe hawatutaki kabisa. Kwa hiyo sidhani kama amani ipo, na siku zote ukiwa na mgogoro na mtu, kama unataka suluhu yeye hataki suluhu, sidhani kama huyo mtu atakuwa naona amani naye.
Kwa hiyo hizi misalaba hamjajaribu kujadiliana nao kwamba bana nyinyi ndio mmeleta ama ni nini?
Kwa kweli hatujaweza kufanya hilo.
Mnahisi kwamba wanahusika?
Si hatumjui aliyeleta msalaba. Kwa hiyo sasa, kwa sababu imeletwa usiku, tunaamka tu tarehe Ijumaa asubuhi hiyo tarehe 10 tukaikuta misalaba. Kwa hiyo hatujui nani aliyeileta, kwa sababu tungekuwa tunafahamu au labda kuona labda mtu aliye au tunayemuhisi kwamba kafanya kitu kama hicho, ingekutuia rahisi.